Mifupa.
Miwili.
Alipopelekwa akaonyeshwa. Alipomaliza kuonyeshwa, tamka. Akamuuliza, je, mwanadamu, hii mifupa inaweza kuishi? Haleluya.
Amina.
Akamwambia, akasema ndio Bwana. Akasema basi jitabirie. Amen.
Amen.
Jitabirie, toa unabii juu ya mifupa hii mikavu iishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kuna mtu mwingine anakuletea unabii ambao haufai, ni wa vitunguu na nyanya na maharage. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu anakuja kukwambia, unajua wewe umeingia kwenye ndoa, hautaweza, wewe unanipa unabii wa mume wangu kama nani? Au unanizuia sitaishi na mke wangu kama nani? Wewe unaniambia mlima wa majivu tutaendelea kama nani? Kwa maana utabiri unatoka kwa nani? Mimi ninatabiri kwamba mlima wa majivu mwaka ujao tuko viwango vya juu. Sasa wewe unapinga kama nani?
Amina.
Mimi nikisema mwaka ujao wanaume tujae viti, wewe unakataa. Haiwezekani. Naanza kukupeleka kwenye umauti.
Kabisa.
Ezekiel akasema tabiri. Akasema basi ninatabiri mifupa iwe hai. Biblia inasema kila mfupa ukasimama kwa mwenzake. Amen.
Amen.
Watu wanakutishia hautoishi, magonjwa yako yatakuua. Unajua watu wengi wanaishi. Mimi nilikuwa nakutana na watu wananiambia, yaani kansa. Kuna manesi wengine wao wanatiaga moyo, wengine wanakupa dalili ya kufa kabisa. Wanakuwa wameshakuwa pale maana. Yaani niko hapa. Yaani kabisa upone. Kansa. Amen.
Amen.
Nikamwambia sikiliza wewe nesi, wewe. Maisha yangu hayapo kwako.
Amina.
Mumeona watoto nilikuwa nimeenda naye akaanza kusema, yaani watu nao mkishakuwa na roho ya kufa kufa, hamtaki kuambia ukweli. Nikamwambia dokta, hebu muondoe huyu mama aende kwao. Mimi nibaki na maisha yangu. Kwa sababu naona hapa hakuna uzima wa kutiana moyo hapa. Yule kipofu mwenyewe anaambia we Yesu, Yesu wanamzima, wakamzima. Aliposikia namuita nani? Unataka nini? Basi njoo. Wakaanza kumbembeleza, jipe moyo, jipe moyo. Mbona mwanzo mlikuwa mnabwabwaja mnanizima? Yule kipofu alikuwa anamzima. Usoma Bartimayo pale anakwambia, aliwauliza ni nani huyu anapita? Mmoja akamwambia ni Yesu Mnazareti. Ayaya, kaanza Yesu, Yesu, Yesu niguse. Wengine wewe na wewe nyamaza, unampigia kelele mwalimu. Kelele kafika kwake.
Amina.
Akamwambia unataka nini? Nataka kupona, unisamehe kwanza. Alimwambia naomba unisamehe. Hafu yakaanza kumwambia.